Wabunge wa Likoni, hamjambo? Kwanza ni furaha kubwa sana kupata vyombo vya habari hapa ili tuzungumze ama tukosoe serikali yetu ama tuipambe. Kwanza kabla sijaongea zaidi, wacha niwaambie ndugu zetu polisi hawa, hao mnawamwagia gesi, mnawapiga risasi, hao ni ndugu zenu, hao ni watoto wenu, hao ni wajomba zenu. Lakini ndugu zetu polisi, nawaomba tafadhalini, kama ni orders, tafadhalini jaribu kutumia akili zenu. Kama ni tabia zenu, basi mziondoe, kwa sababu hao mnawafanyia hivyo ni ndugu zenu na ni Wakenya. Na rais wetu, wakati unafanya kampeni ulisema wewe hupangwingwi. Sasa vijana wamekupanga. Ulisema wewe hupangwingwi, vijana wamekupanga, lakini si makosa yako. Inawezekana hao ambao uko nao karibu wanakupotosha ama ni akili yako, lakini tunakuambia hivi, rais wetu, wewe ni kijana, mimi ni mzee. Kenya ni moja, hakuna Kenya mbili. Maandamano yalifanywa Kenya nzima. Sasa si unajua kuna matatizo hapo, hapo kuna matatizo, lakini wacha niongee kizungu kidogo, msemo moja kizungu, let the cow carry its lump. Let the cow carry its lump, wacha ng'ombe ibebe nundu yake. Haya ni matatizo na wewe unayajua, na kama kuna watu wanakupotosha, do away with them. Mambo si mazuri kwa ground, vijana wamekupanga na wewe mwenyewe ukaconcede kama kuna matatizo fulani. Na hawa wabunge saizi wanashindwa hata kwenda mitaani. Wabunge wanaogopa kwenda mitaani kwa sababu wanazomwa, si Nairobi, si Kisumu, si Coast, kila mahali. Kwa maana hiyo, kisiasa wewe ndio uliyemaliza na hiyo financial bill yako. Ungeikataa mapema hiyo, wabunge wako wangekuwa na raha kula mahali wanapokwenda. Leo hii hata kwa matanga wanazomwa. Hii ni aibu, hii ni aibu. Lakini tunakuomba rais wetu, haya maneno ambayo yanafanyika Kenya hii ambayo hawapendezi wa Kenya, tafadhali yashughulikie, yashughulikie. Hawa vijana wamekupanga mpaka umekubali kama umepangika. Basi kama unaongea kwa sababu ya kuwaenjoy, shauri yako. Kama uko serious na maneno wekubali, lakini vijana wamechoka. Na hivi si vita vya bunduki, ni vita vya uchumi. Si vita vya bunduki, hivi ni vita vya uchumi. Uchumi ndio umefanya vijana wakatengeneza hiyo Gen Z yao, kwa sababu hali ya maisha iko globally, lakini mbona Kenya imezidi? Hali ya uchumi ni globally, mbona hapa Kenya imezidi? Kwa hivyo tunakuomba rais, tunakuomba rais, kaa chini. Uhuru hakuwa mjinga kumuita baba pale, njoo tutengeneze serikali. Hakumuita mjinga, hakumuona mjinga, kwa sababu baba alimwambia dereva ni mlevi, kondakta ni mwizi. Uhuru akajua hapa kuna ushauri hapa. Sasa ndugu yetu rais, mimi ni mzee, lakini nakushauri hawa vijana wasikize na uwaelewe, lakini wabunge wako wanashindwa hata kuhutubia kwa matanga, mawaziri wako pia wanashindwa kuongea kwa matanga. There is a fall down, hiyo ni fall down. Kwa hivyo serikali tunakuomba pamoja na Wakenya wote kwa jumla, tafadhali tafadhali, angalia hii maneno with the far angle, lakini let the cow carry its lump. Shamaliza.